Wakazi wa Eldma Ravine kaunti ya Baringo wanafanya maandamano ya amani kuishinikiza serikali kuu na ile ya kaunti ya Baringo kuhakikisha kuwa wamepata hati miliki za ardhi zao. Zaidi ya familia 420 zimeathiriwa na ukosefu wa hati miliki katika sehemu hiyo. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Evans Asiba ili atupashe zaidi. Evans.
Na swali uliyosema ni hakika kwamba tulipo ni katika kaunti ya Baringo ambapo ni wakazi wa eneo hili la Eldama Ravine wamekuwa wakishiriki maandamano tangia mwendo wa saa 4 hivi hadi sasa hivi, na tuliko ni katika afisi zile za niseme tu kwamba za afisi kaunti ndogo Eldama Ravine, ambapo wanasubiria iwapo watakuwa wenye kuzungumziwa, lakini kile wanachosema ni kwamba lazima zungumziwe na gavana si yeyote yule. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao watuambie pengine ahadi hizi zimekuwa za miaka ngapi na iwapo wanafikiria kwamba zitakuwa zenye kuisha. Ni swala ambalo wenyewe watakuwa wakituambia. Ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie mmekuwa hapa mkishiriki maandamano, ni nini haswa kinacho mseme kwamba kinawafanya mkiingia maandamano haya?
Asanti sana. Hii ni eneo la Eldama Ravine vile mmesikia, na tumeanza maandamano kuanzia saa 3 hadi wakati hii. Kwa majina mimi ninaitwa Agnes Chebi, mimi ni mkaaji wa Gogorwonin. Gogorwonin Eldama Ravine hapa hivi. Sisi ni wakaaji wa Gogorwonin, sisi tulizaliwa Gogorwonin na pia wazazi wetu waliweza kuzaliwa hapo Gogorwonin. Sasa sisi tumekuwa tukiishi na hata great parents ambao walishafariki mpaka tukawazika cemetery ya Eldama Ravine. Lakini hadi kutoka wakati huo hadi sasa hatujawahi kupata miliki ya ardhi. So sisi tunashindwa, shida iko wapi? Mbona sisi hatutambuliki kama wana Kenya? Mbona sisi hatutambuliki kama ambao wanastahili kupatiwa haki zao? Sisi tunaomba kwa siku ya leo, kwa sababu tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa, tuko na watoto wengine, tuko na wajukuu. Vile mnapoona hapa mbele zetu, mnaona tuko mpaka na rika ambao ni ma grandparents wetu. Unakuja unaambiwa ya kwamba haustahili kuishi hapo. So sisi tunashindwa ya kwamba sisi tunastahili kuenda wapi? Ndio maana tumekuja leo kulilia rais wetu. Tumejaribu kutafuta wa governor Mr. Cheboi hakuja tu address kama watu yake wa Eldama Ravine, kwa sababu wakati anataka kura pia anakujanga kutuomba kura. So sisi tunalilia sana aje hapa atu address, atueleze vile sisi tunaweza tukaishi katika Gogorwonin village. Na hapo ninashukuru sana wana Citizen sababu mmekuja. Asanteni sana.
Pengine tu ndugu, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie masuala yenu, mambo yapi ambayo mnafikiria kwamba yanafaa tekelezwe nyinyi kama wenyeji wa eneo hili?
Kwa majina anaitwa Julius Chemogos, mkaaji wa Gogorwonin Eldama Ravine. Tunauliza haki yetu. Haki yetu ni kwamba tuligazette 2009 eneo letu kama residential area. Tunashangaa hadi wa sasa wale land grabbers wakishirikiana na county government bado wanakuja kutusumbua na leases. Wanachora, wanaenda Nairobi, wanakuja kutusumbua, wanataka kututoa pale. Ili hali hapa kwetu tumekuja public participation mara kadha wa kadha, tumetengewa pesa na ile kazi inafaa ifanye kutuprocesia mambo ya titles imekuwa delayed. Hatujui our county government kwa sababu mambo ya lands ilikuwa devolved to counties. Tunashangaa our county governments kutoka 2013 hadi wa sasa wanafanya kazi gani? Sisi tumeumia na enough is enough. So tunasema kama wakaaji tunataka governor atu address, atuambie shida yetu iko wapi. Hatutaki hizo makampuni wanalete leases. Sisi tunataka tupewe titles. Sisi ni wakaaji zaidi ya 450 na tunataka haki yetu. No more.
Haya basi, niliyosikia hao tu ni baadhi ya wawakilishi wa familia hizi ambazo ni zaidi ya 400, wote wakisema kwamba wamekuwa wakipata zile ahadi kwao ambazo ni wanaona kwamba ni zile ahadi tasa ambazo hazijai kuwapa matunda kwa miaka hiyo yote, miongo hiyo yote ambao wamekuwa wakiishi katika ardhi ile, wakisema kuwa hakuna chochote wanachoweza kufanya kaa pengine kujenga na vile vile pia kupata chochote manufaa kutokana na mashamba yale anayomiliki. Kutoka kaunti ya Baringo, eneo hili la Eldama Ravine, kazi kwako Swale, mimi Evans Asiba.